Ladies and gentlemen, turabakiriye kuri channel yanyu mukunda muri benshi, Agashami Kera TV. Nkuko mubibona kuri screen zanyu, turi kumwe n'umutumire wacu, umukobwa w'umunyempano. Ndabasaba tubane mudukurikirane, tube hamwe muri kino kiganiro iminota mikeya cyane. Sister, ni sawa?
Ni sawa.
Majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Patience. Mi naishi Bujumbura, lakini nyumbani ni Kongo.
Ndiyo.
Hapa Bujumbura nasoma.
Ndiyo.
Ndio.
Wow. Tunafurahi sana kukupokea kwenye channel yetu Agashami Kera TV.
Ndio.
Tulikuinvite kuhusu tuongelee kipaji yako, gisi umeanza. Tunataka kujua mzuri mzuri kipaji chako kilianza lini?
Mie nilianza kupiga piano mu 2021.
2021.
Ndio.
Ndio. Umeanzia wapi au ulisomea wapi kusudi uanze kupiga piano?
Mi nilianza kusoma, nilianza kusomea nyumbani.
Ndio. Ndio.
Nyumbani wakati mwalimu wangu alikuwa anakuya kufanya mapratike sana, mi nikakuwa intéressée sana na vyenye alikuwa anafaa, kajikuta na mi naanza iga gisi alikuwa anafaa, akanionyesha gisi ya kubana na mi nikaanza kutumika polepole.
Ndio. Yeah. Yeah. Ndio.
Sasa bazazi wakuwa wanakukataza?
Hapana, wazazi wakuwa wananikataza kabisa.
Walikuwa wanafurahia.
Ndio. Eh? Walikuwa wanaifurahia juu sijui ilikuwa, lakini hawakuwa wananikataza kabisa.
Walikuwa wanafurahia.
Mbo.
Wengine wafia mwingine.
Ah, wa mgini siwezi iwa kabisa.
Mbo tunazoea kama bafie sio kawaida kupiga piano au sio vya kila siku, ni umoya tushaona na ni we. Afu kusema usome piano vilikuwa rahisi au vilikuwa aye kukivi yako?
Mi kivyangu naweza sema kusoma haikuwa rahisi kwa sababu wanasema kila mwanzo ni mgumu, lakini Mungu alinisaidia, mi alinipatia roho ya kupenda kile kitu.
Ndiyo.
Unaenda kukuta wanamke wa mingi yani banazoea kazi ya muziki ni ya wanaume juu kuko wanamke wa mingi washatia tu mwakili kama kazi ya muziki ni ya wanaume. Ndio maana unaenda kuta wanamke ni wadogo sana muziki.
Ndiyo.
Lakini kazi ya Mungu hailombi kwa kuwa mwanamke wala mwanaume, ni kazi ya Mungu tunaitumika. Na kwanza kupiga piano havikuwa rahisi sana. Vilikuwa rahisi juu kulikuwa ma difficulté wa mingi.
Ndiyo.
Me Mungu alinisaidia. Alinisaidia nikaanza kuiga polepole, nikaanza kufanya pratique. Mungu akanisaidia mpaka kufika hapa.
Ndiyo, ulisema kama kwanza watu wa mingi wanazoea kama kazi ya muziki ni kwa wanaume tu, asio kwa wanamke.
Ndio.
Afu we kusema uingie mkazi ya muziki, kuko mwanamke mwenye uliona ukasema na mimi nakuwa intéressé nata nisome muziki kwa juu niliona mwingine mwanamke alibisoma?
Kuhusu kuiga, hapana, mi sikuiga. Kwanza nilianza
Ulianza mwaka gani? Mwaka
mwaka wa
wa kupiga piano.
nilianza mu 2021 ndo nilianza jifunza. Nilianza piga piano mkanisa 2022. Ndo nilianza tumika mkanisa. Me hiyo mwaka yote wa 2021 nilikuwa ninatumikia tu kunyumba.
Ndiyo.
Ndio.
Mwalimu alikuwa nani?
Mwalimu wangu alikuwa ni Sabuni. Ndio.
Ulikuwa na piano mu nyumba ama ni ya kanisa?
Hapana, ilikuwa ni ya kanisa lakini ilikuwa ina ikaa kunyumba. Yaani ilikuwa tukishaenda kanisa tukisharudia inaikala tu munyumba. Ndio vikanifasilite sana kwa nafanya pratique. Ndio, ndo hivyo.
Wow.
Ndio.
Yeah, tunasikia kabisa ni kazi ndefu. Afu bilidire muda wae kusema ujue piano?
Muda naweza sema kuanzia hiyo 2021 mpaka yani hiyo 2021 yote nilikuwa nafaa tu ni mapratique kunyumba, sikuwa napiga mkanisa juu mkanisa mlikuwa wengine wenyewe wanayua.
Ndiyo.
Sasa hiyo 2021 yote kuko wakati ilifika nikaiacha kwanza, lakini mbele tena nikaendelea mpaka gisi wakati Mwalimu wangu alitoka kanisa, alikuwa alisafiri.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Sasa ndo kaonekana kanisa kupo esheki, hakuna mpianiste mwenye atapiga, na ndo wakati nilianza tumika mkanisa, malgre nilikuwa siayua mzuri, lakini nilikuwa ninapiga hivyo hivyo, na ndo ni ikanipandisha sana, na ndo nikazoea mpaka kufika hapa.
Ndiyo. Okay, tunasikia ulianza kupiga piano wakati mwalimu wako alikuwa anatoka ku eglise, pako absence ya mtu, ndo nao kaanza piga piano.
Absence ya mtu, ndio. Ndio.
Tunazoea turi ya kwanza inakuwaga kwanza mtu anasikia woga ya kufika mpublic, ya kupiga watu wengi, peut-être unawazaga kuko hata wenye wanabiwa kuzidi wanaikala. So ilikuwa rahisi kwako kushimama mu watu naenda piga piano?
Ninaweza sema wakati nilipiga piano turu ya kwanza, ndio nilikuwa na woga ya watu, lakini naweza sema haikuwa woga ya ajabu. Sa yani roho yangu mie, sa nilifika tu ku piano nianze piga hivi, si woga kaisha. Sio ngasema woga ya ajabu mpaka naogopa watu, si mkanisa, mpaka naogopa watu, natetemeka mpaka nakosa ya kupiga, hapana. Sikuwa na hiyo woga ya hivyo. Ndio.
Okay, sawa. Haukuwa na woga, lakini nataka nijue sasa, baada ya kupiga mukilte piano, saa yenye mlikuwa muna rentre mnatoka kukanisa, comment za watu zenye ulipata na yua zilikuwa nyingi. Tuambie sasa challenge yenye ulipata au comment zenye ulipata zilikuwa aye, atake fille mwenye alikuwa anapiga piano.
Comment hizo zilikuwa za mingi. Kuko wenye watakuambia courage, uendelee na kazi ya Mungu. Kuko utasikia mwingine anasema sasa, wanawake nao wanaanza piga piano. Vina kiatu washinda mbele.
Ni vya maajabu.
Ni vya wanasema ni vya maajabu. Yaani kila mtu anasema sasa anajisikia.
Ndiyo.
Na kuko mwenye atakwambia courage, endelea na kazi ya Mungu.
Okay, nataka sasa nijue comment, mo hizo comment na yo zilikuwa nyingi, zimoya positive, zingine negative.
Zingi. Ndio.
Katika makomenti za wapi za mingi zilikuwemo, soit negative au positive?
Za mingi zilikuwa positive.
Ndiyo.
Ndio.
Wow.
Juu wengi walikuwa wananifelicite, courage.
Afu bazazi bilikuwa balibishikaje?
Wazazi kabisa walikuwa na probleme. Yaani ni kitu na kiliwafurahisha sana.
Balifurahi. Wow.
Ndio, walikifurahia sana. Hakuna siku walinikataza, oh, usikuwa unapiga hiki kitu, si usikuwa unafaa hiki ni cha wanaume, hapana. Yaani ni watu wenyewe walinisupport sana.
Mwingine sasa
Wow.
Ndio.
iko hai.
Wazazi nasikia ni sawa.
Ndio.
Afu sasa selo sie gisi tulikuwa tunazoea.
Ndio.
Tunajua muziki ni bagarçon ni nini, we ni fille. Mwingine balisema aye, si balisema huyu fille ashakuwa bandit aliingia mu vitu hivi na hivi, balisema aye.
Utakuwa unavala pataro nini ya mapataro hivi.
Mumugine eo. Eo walikuwa wanaona kama ni vitu vigeni juu hawavizoei kwanza, unasikia. Saa kuko mwenye ataviona vile kama ni mtu mwenye atavielewa. Yaani kama Mungu atamfungulia aiwe ni nini yenye iko mbele yake. Atasema maana huyu mtoto anatafuta shindikana hivi. Juu anaingia vitu yenye haviko vya wanawake. Juu unaona bashuranzi wa mingi ni wanaume, unasikia.
Ndiyo.
So unaenda kuta wewe mwenyewe ungaliki mwanafunzi, kama unapenda uyue kitu itabidi uzogelee ule mtu. Sasa unaenda kuta mumugini si wanakuona na yule mtu unamsogelea akusaidie kitu fulani, wanasema oh, mtoto wa fulani ama mtu fulani hatumuoni tena sawa. Yaani atashindikana, unasikia.
Ndiyo.
Lakini mimi namshukuru Mungu, wazazi wangu walinielewa, yani walielewa hicho kitu sana.
Ndiyo.
Walikielewa, yani sikuwa na kizuizi chochote.
Yeah.
Kama ni kanisa naenda, kama ni kumkutano naenda, yani nilikuwa niko libre.
Hakuwa nasikia haya.
Haya, hapana, haya nini?
Unaona mimi mara kwanza nilikuonaka naenda angalia kama unavaa pataro.
Ya, hapana. Sikuwa hapana.
Sasa unani mwenye kufisha huku Burundi? Kukuleta huku Burundi anze kupiga piano makanisa.
Hapa Bujumbura nilikuwa ninafika wakati mmoja, kuko wakati walikuwa wanatualika kukanisa kama ni kundi.
Kusudi tukujue.
Banatualika huku, lakini tulikuwa tunakia makanisa zaidi ya Wakongomani. Turi yangu ya kufika hapa kuingia makanisa ya Banyamulenge, niliweza pata invitation, sikumbuki ilikuwa ni groupe gani ile, me niliweza fikia ku KDP.
KDP.
Ndo turi ya kwanza nilichurangaka hapa Bujumbura makanisa ya Banyamulenge. Ndio.
Hakuwa nasikia haya.
Hapana, mimi si
Ama roho.
unaona kama unaenda fasi ngaliki turi ya kwanza yani ile iboga ya kuwa mgeni kwanza inakuwaga.
Ndiyo.
Me kama ushaingia mkanisa kwenye kuko Mungu, hapana. Woga kwanza inaisha kwanza kama unaanza tumika. So, kazi ni ya Mungu, ukitumikia mtu.
Ndiyo.
Nasikia woga kwanza naisha, kama itakia rudia ibada naisha sawa. Ndio.
Apres sasa hizo challenge zote au hivyo vyote ulipitia, kwanza we kama pasi pianiste, unajisikiagae uko fiere na vyenye ukwemo vikwae?
Ndio. Mie kweli nakuwa namshukuru Mungu sana kwa hiyo.
Ndiyo.
Juu alinipatia kwanza kitu kenye niseme watu wa mingi hawana nakyo. Na ingine namshukuru Mungu alinipatia kitu, yani kilikuwa sasa ni kitu kenye kinaleta uamsho wengine watu.
Ndiyo.
Juu depuis na mimi nilikuwa siaonaka wachuranzi hasa sana sana wakisirimba wanamke. Lakini kuleo ni wengi sana. Wako wengi kila fasi wako. Yani kitu kenye Mungu alinipatia ni kitu kenye kilileta uamsho wengine.
Ndiyo.
Yani kinaleta msisimuko.
Yeah.
Ni kitu kenye mimi napenda juu ni zawadi Mungu alinipatia.
Wow.
Sikuilombaka Mungu, ni kitu kenye ni Mungu alitia mie. Ndio maana kwa shere sana nacho.
Sasa ukifika kule kwenu mwingine wanakukamata kai.
Mwingine.
Sasa vile style ama
Hapana.
kama
Hapana kweli. Mwingine wananikamata tu kawaida. Mwingine kama ni kanisa, yani wananikamata tu saa mtumishi wengine.
Ndiyo, sawa.
Ndio.
Afu sasa tunajua kama kila mwimbaji anakwaga na mtu mwenye anasemaga huyu ndo mwenye nakamataga sa vile inspirateur wangu mumuziki, ndo mwenye naangaliaga ego nasemaga nataka nimuige nikwe kama vile gisi yako. Sasa we naye kama pianiste, nani mtu mwenye unasemaga kama unaigaga au unasemaga huyu ndo mwenye anakwaga ananiinspire muziki, nasema nataka nikwe saa yeye gisi anapigaga?
Mi wakati nilianza sunana kule kunyumba tulikuwa tunatumikisha sana masimu na unafuata visirimba vya watu tofauti tofauti.
Ndiyo.
Mtu wa kwanza naweza sema nilikuwa ninafuata sana alikuwa ni Sauni juu ndo mwalimu wangu nasikia.
Ndiyo.
Mtu wa pili nilikuwa namfuatilia Moses, namfuatilia Moses sana.
Ndiyo.
Kuhusu wengine wachuranzi nilikuwa nafuata Aimable, Bea, wa yo namsaulika.
Alafu sasa mwabo wote naye mwenyewe wewe ulikuwa asema mi napenda nifike ku level saa ya huyu, naye mwenyewe ulikuwa atia mbele ya wengine.
Kuhusu kutia mbele ya wengine. Hapo sasa ndo siayo, lakini kuhusu kuchagua ndo siayo juu na mimi ningaliki ninajifunza.
Ndiyo.
Ningaliki najifunza na mie, yani siafika fasi ngwase nichague mutu mwenye iko.
yani wa kwanza tu ni mwalimu.
Mwalimu. Si ndo?
Angali tu mwalimu.
Wa kwanza ni mwalimu juu ndo
Unajua yachagua wengine.
We ndo mwenyewe ungali unatia mbele kwanza, kukivyenya au yafika kwenye utasema huyu ndo wa kwanza, mi ndo napenda.
uko ndio unaona mziki iko vaste sana. Uko sasa unaweza sema ni pesa fulani unakia sikia huku nako kuko vya mzuri utafanya.
Ndiyo.
Ndio maana tu ni kuendelea kwanza na gisi muda iko.
Salimia mwalimu.
Salimia mwalimu.
Salimia mwalimu Sabuni.
Namsalimia Sauni wa Yesu kwenye iko, Mungu akubariki sana kwa kazi umeifanya.
Sabu Imana iguhe umugisha data.
Sawa, uri umugabo data, uri umugabo.
Kweli.
Imana iguhe umugisha, wagize neza kumwigisha.
Afungula chana.
Afu sasa kingine kitu, hauna chano yeta kufatie ko yeta kwa tunaangalie ko mikunga yako?
Chano niko nayo.
Inaitwa nani?
Nishafungua chano inaitwa Patience Official.
Ehe.
Na wakaribisha mwe wote kutufata, mjiabone, mlike,
Mufyonde subscribe.
na tunawakaribisha kabisa. Ni chano ingaliki mpya, lakini tunawakaribisha mwe wote, mtusaidie, mtushigikire.
Vuba turabatama gakunga.
Cyane.
Sasa mama siku yenye mnaishi hapa Burundi ya Kiruga, ya Kirundi ama Kinyamulenge?
Lugha ndo hatari sasa, lakini tuko tunajifunza.
Mkajifunza.
Tuko tunajifunza, tunaona si hatukuweza ishi kwenye lugha iko biko nguvu sana. Tulikala kwenye Kiswahili kiko kia mingi sana.
Ndiyo.
Ndio, me pole pole tuko tunajifunza. Tutaiua hii mwaka ilikuwa tuiwe lugha. Ndio yuko kabisa.
Wow, tunakushukuru sana, tumefurahia gisi umetupa muda ukakuya ili tuongee kuhusu kipaji yako, tunafurahi sana.
Ndio. Ndio.
Tena antuka felicitation, uendelee.
Merci.
Tunajua yako mbele ni mema sana kuzidi yaliyopita.
Kweli.
Sasa tunakushukuru sana